Mwaka 2012, miongoni mwa album ambazo zilikuwa ni classic, tunaweza sema album maridadi, album bora, ni pamoja na Our Version of Events Deluxe Edition ya mwaka 2012 kutoka kwa Emeli Sandé pale nchini Uingereza. Sasa miongoni mwa nyimbo ambazo zilinistaajabisha ni wimbo ambao ulikuwa umetoka tarehe 10 ya mwezi Februari mwaka 2012 unaitwa Heaven. Heaven ni wimbo ambao uliandikwa na Emeli Sandé pamoja na kutayarishwa na mtozi tumuita Mike Mona. Sasa kitu ambacho alikuja nacho kitu cha kitofauti sana. Alikuja na dhana ya kwamba ikiwa yeye amefariki, je, utamtambua kwa vile vitu ambavyo anaweza akavifanya vikawa ni vitimbu kwa namna moja ama nyingine. Kwa alikuja na wimbo ambao unaitwa Heaven akizungumza kwamba amekwenda peponi au firdausi au mbinguni kwa nia njema tu kutokana na yale mema ambayo alikuwa ameyafanya. Sio kwamba alikuwa mkamilifu, yapo mabaya ambayo alikuwa ameyafanya. Ukimsikiliza kwa makini alichokuwa anakizungumza, anasema, je, utanitambua kama nilimuibia maskini? Je, utanitambua kama mwangaza umetokea ndani yangu, utautambua? Je, utatambua yale ambayo niliyafanya kila siku? Peponi nimekuja tu kwa nia njema, sikuja kwa nia mbaya. Kwa ni wimbo ambao ulikuja katika mjadala na kutaka kugundua, je, yapo maisha baada ya kifo, na kama yapo, nini kimetokea? Yale yote ambayo alikuwa ameeleza kile kilichomtokea ameyazungumza kwenye ushairi ambao ni maneno kuntu na ni dhahiri kabisa kuhusiana na muktadha wa maisha baada ya kifo. Ni kwa uchache tu kuhusiana na kile ambacho Emeli Sandé amekiimba kupitia wimbo wake wa Heaven.